Shirika la Pastoralist Women for Health and Education yapeana hundi ya shilingi milioni 4 kwa makundi 19 Isiolo. Makundi 19 ya kijamii kutoka wadi za Wabera na Kinna wanayo kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kupokezwa hundi ya shilingi milioni 4 na shirika la Pastoralist Women for Health and Education ili kupiga jeki miradi mbalimbali wanayotekeleza katika wadi zao chini ya mradi wa kusaidia mwitikio unaoongozwa na jamii, yani Support Community Led Response. Akizungumza baada ya kuzindua mradi unaoitwa kusaidia mwitikio unaoongozwa na jamii, yani Support Community Led Response, na kupeana hundi ya milioni 4, Rukia Wako kutoka shirika hilo amesema kuwa mradi huo utakamilika mwisho wa mwezi huu wa Machi na ambao umedumu tangu mwezi Novemba mwaka jana na unalenga jamii kwa kuchochea maendeleo mashinani.
Leo tuko na furaha, tuko hapa tukilaunch project inaitwa Support Community Led Response. Ni project ambaye ni pilot. Tulianza last year November na itaisha hii March 31st ama 30th. Ni is a new project ambayo inatumia new approach ku support community. Jina inaitwa Support Community Led Response, na kwa jina the local name ama jina ya nyumbani tulipea jina Afare because Afare ni kipepeo ambaye inapepea penye kuna kitu moto kidogo. So we call it Afare kwa sababu hii project inalenga community initiative where there is something however small. Hata kama kuna kitu kidogo ambayo community walikuwa wanafanya, so we top up with something small so that inakuwa project ambayo itasaidia community.
Bi Rukia ametaja kuwa pia mradi huo wanashirikiana na kaunti 6 kupiga jeki juhudi za makundi za kijamii kwa maendeleo na wamefadhiliwa na mtandao unaoshughulikia masuala ya kibinadamu katika maeneo kame kwa muda wa miezi 5, yani ASAL Humanitarian Network. Aidha, Bi Wako amesema kwamba walilenga maeneo ya mashinani na kutambua mahitaji yao na kupokea mapendekezo ya mradi ndiposa wakajumuishwa kwa mradi huo. Miradi hiyo 19 ambayo imefadhiliwa ni za miradi ya maslahi ya umma kwa kuweka ua makaburini, ujenzi wa madarasa, kuweka tenki za maji na miradi mingine ya kijamii.
Ni pilot project in Isiolo County and other counties ambaye ni like 6 counties ndio tunafanya na hawa. Tumesapotiwa na organization inaitwa AHN, ASAL Humanitarian Network, for a period of 5 months, and that is a pilot project. Tuliweza kuanza na community meetings, tukiwa tuna identify their needs with the communities concerned. Tuliweza kutarget Tulluroba location of Wabera Ward na Kulamawe location of Kinna Ward, tukiwa tumeenda chini kabisa kwa grassroots ku identify the need of the community with them. Then they prioritized their need and came up with 19 proposal. Like 78 proposal and 19 was funded. Among the 19 that was funded ni public interest project, like a classroom for a school, like fencing of a graveyard, a water tank for community, for a borehole in a mosque compound, pit latrines for schools ambayo ilikuwa affected by the current El Nino, and other community awareness groups wenye walikuwa wanafanya community work for all those years. The beauty of this project is, according to us, the implementers, ni it take into consideration the need of the community, unlike other donor-funded project ambaye wanakuimposia their wish. So this came out clearly that community are the king to this project.
Naye Bi Amina Falana ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la Pastoralist Women for Health and Education ametoa wito kwa makundi hayo ambayo wamenufaika na fedha hizo kuzitumia vyema kwa manufaa ya jamii lengwa Na kuongeza kusema kuwa watakuwa wakitembea kufanya ukaguzi na utathmini wa fedha ambazo jamii hizo na makundi hayo wamepewa.
Mimi ninawaomba kama mlitafuta kusaidiwa, tafadhali ile kidogo mumepata tunataka kuona kwa community. Is it there? Is it viable? Isikuwe tu ni check pesa tumetumia na hakuna kitu inaonekana kwa ground. Kwa hivyo tunataka mchukue hiyo ahadi kutoka kwetu. Kama tumesema ni initiative hii wale tumeandika wameenda up to the ground. Nyinyi ndio mumesema hii inatufaa tufanye hii activity ili tuweze kujisaidia hapa na pale. Kwa hivyo that is the best way to go. Unaenda kwa watu wakuambie shida yao, alafu unawasaidia kutatua. Kwa hivyo tunaomba sana hiyo funds kidogo mumepata iweze kuwasaidia kutatua ile lengo mlikuwa mnataka kusaidia either the community ama the group, but I know we are all from the community. Whatever we give is not for an individual, ni ya kusaidia community. So kama Pastoralist Women yetu sana sana ni kushukuru wafadhili kwa kutuwezesha kusaidia nyinyi the 19 groups ili muweze pia kusaidia wengine. Kwa hivyo shukran, na najua itafanyiwa, obviously itakuwa evaluated later on. Kwa hivyo mkienda sasa, I'm sure kuna ile work plan mumeweka in place ya kufanya 1 2 3. Tutakuja kukagua tuone vile mnaendelea.
Vile vile Bi Habiba Abduba ambaye ni afisa wa miradi katika shirika hilo ameelezea jinsi walivyoanza hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba mradi huo unafaulu hadi kufikia sasa.
So we went to the community. First kulikuwa na community dialogues at Wabera ward na kulikuwa na Kulamawe and Kinna ward. So we were able, community wakajitolea priorities that their needs ni hii na hii. So community waliamua that these are their priorities. Hii ndio ikaleta nini? The 19 groups. The 19 groups, 15 ni kutoka Wabera ward na 4 ni kutoka Kulamawe.
Kwenye hafla hiyo, baadhi ya wanufaika wa hundi ya fedha hizo hawakuficha furaha yao kwa shirika hilo, wakiongozwa na Abdullahi Maalim Isaac ambaye ni mmoja wa wanakamati wa Masjid Sunna. Ameelezea furaha yake kwa shirika hilo kwa kukubali pendekezo lake kuomba kujengwa kioski cha maji katika eneo lao.
Tulikuwa tuko na borehole ambaye tulikuwa tumechimba na msikiti inatumia na watoto ambaye madrasa maadi huko ndani wanatumia, lakini tulikuwa tuko na tangi kidogo ambaye lita ya 5000 watoto wanatumia. Lakini pamoja na hayo community mwenyewe mategemeo yao ikawa ni hiyo tangi, kwa sababu area hakuna maji, tukawaruhusu waweze kushota bure bila shilingi. Lakini shida ilitokeza ni ya kwamba watoto wale madarasa na wale waumini ya msikiti na wakaaji ya community, ile tangi ikakuwa shida ya kumutwa pamoja, ya kuweza kushika pamoja. Ndio sasa yani wa dada zetu shirika hii nikajitokeza nikaeleza kwamba jamani, kama nyinyi mko na afare yenu na mimi afare yangu ni hapa, natanga yani munisaidie na tangi ya maji pamoja ni stand yake ama yani kioski yake, ndio niweze kuweka tangi hiyo kando iwe kwa community peke yake. Wakawa wakanikubali, wakawa wakanisikiza na wakawa wakanipatia leo kitu kidogo amba si kidogo, mbele yangu ni kubwa lakini kwa upande wao ni kidogo. Wakanipatia kitu kidogo ambaye nitaweza kujenga kwa namna moja ama nyingine ni hiyo tanki. Nashukuru, nachukua fursa hii kushukuru Pastoralist Women for Health and Education kwa kufanya hiyo msaada kwa jamii na kwa wakaaji ya hii location ya ward ya Wabera pamoja ward ya Kinna. Tunashukuru sana na tunawaombea kwanza Mwenyezi Mungu awafungulie iji nyingine.
Mkazi mwingine kutoka Kulamawe ametoa shukrani zake kwa wahisani wa Asal Humanitarian Network kwa kufadhili mradi huo Kwa sababu inasaidia kujenga vyoo katika shule kadhaa eneo hilo la Kulamawe wadi ya Kinna.
Ningependa kushukuru Pastoralist Women for Health and Education for the grant that they have given us. Tukafanya priorities kama community na tuka decide on four institutions. Na hizo institutions ni Kulamawe Secondary School, Kulamawe Primary School, Dabasiti Primary School na Masjidu Nur. Kwa sababu mambo ya transparency, tukafanyiwa training, tukafunzwa vile ya kutunza hii pesa na tukasoma mengi sana ambayo hatukuwa tunajua. Na tunashukuru sana, sio mara ya kwanza Pastoralist Women wamekuja huku Kulamawe, wameshafika huku mashinani hapo awali. Njia moja ya kushukuru hii organization ya Pastoralist Women ni kutekeleza yale tuliandika kwa proposal na kuchunga hiyo pesa vizuri na pia ku account for every pen which we have been given as a grant. Kama secondary schools, Kulamawe Secondary School, Kulamawe Primary School, Dabasiti Primary School, ile program waliandika kwa proposal ni mambo ya choo. Just imagine an institution with more than 560 people or over 400 students like Kulamawe Secondary School without toilets. Hiyo ni health hazard. Watoto wanaenda nje kujisaidia, kwanza masomo, masaa ya masomo yanapotea na mambo ya health pia. Just imagine ukiongeza 560, 400, hiyo shule mbili inapakana, alafu watoto waende kujisaidia nje, hata hiyo environment inakaa namna gani? Hapo ndo sasa pastoralist women wakaonelea kwamba ni lazima wasaidie hizo institutions. Waliangalia kweli ile shida tunapitia, na wananchi hawangeweza kusaidia kwa ujenzi wa choo kwa sababu ya ile drought. Tulipitia drought mingi sana, mifugo zikakufa wengi na hawakuwa na uwezo wa kujenga choo. Na sasa pastoralist women wame chip in na wakapeana grant. Na hiyo grants ukiongeza ya four institutions is slightly less than 1 million. Hiyo sio grant kidogo, na tunashukuru sana. Asanteni sana Pastoralist Women for Health and Education, na hatutawaangusha. Tutafanya kazi vile tunaandika kwa proposal zetu, na hakuna peni itapotea, na mtakuja kushuhudia kwamba kweli you have given the grant to the right people.
Nao mwalimu mkuu wa shule ya Uhuru na mwenyekiti wa chama cha wazazi katika shule hiyo wametoa shukrani kwa Pastoralist Women for Health and Education kwa kuwapa hundi ya fedha itakayosaidia kujenga vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu ambao wanashughulikia wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Leo ninazungumzia nikisema shukrani kwa hii shirika letu la Pastoralist Women for Health and Education, maana waliweza kufika kwa jamii yetu ya shule, yaani Burat, na wakaweza kuomba. Tuko na shida ya darasa, madarasa ni chache, kila stream inatakana iwe tatu tatu mpaka junior secondary school. Wameweza kuturescue kwa sababu wamesikia maombi ya wazazi wetu. Kwa hivyo mimi kama beneficiary ya hiyo shule, shule ikiwa ni ya wazazi, shule ikiwa ni ya community, napongeza hii shirika maana wameweza kuwafikia jamii yetu na waliweza kuona shida yetu. Kwa hivyo shida hiyo shule ni nyingi ambayo mimi sitasema, nimesema tu chache, lakini kwa sababu hiyo shule pia iko na watoto walemavu 25 na huwa tunakuwa na watoto kama 50 wale wa nyumbani. Watoto walemavu wale wako pale, tuko na wale hata autism, wengine ambao pia hawezani kuongea, wengine ambao hawezi hata kutembea, walimu hawana choo, watoto hawana choo. Kwa hivyo yangu ni shukrani kwa hii wana wafadhili wetu na wale waliweza kusaidia Pastoralist Women for Health and Education. Tunasema pia wale wengine wa NGOs ambao wako hapa waweze kutufikia, maana ile pesa kidogo serikali inatupatia haiwezi ikafanya kila kitu. Kwa hivyo shukran.
Yangu ni kuongezea kwa niaba ya wazazi wa Uhuru Primary School kutoa shukrani nyingi Kwa wafadhili wetu ambao ni Pastoral Women and Health for Health and Education. Kusema kweli, vile alivyosema mwalimu mkuu, tumekuwa na shida ya maklasi kwa muda mrefu na bado mpaka leo tunazo, lakini kilio chetu kimesikika na tunashukuru wafadhili hawa kwa sababu ni kwa muda mrefu tumejaribu kuangalia penye tutaweza saidika, lakini kwa bahati nzuri wamejitokeza na wakatusaidia. Mimi kwa niaba ya wazazi, tena narudia mara ya pili, niaba ya wazazi ya Uhuru Primary School kama chairman wao, nawashukuru sana Pastoral Women, na tungetaka muendelee hivyo hivyo kutusaidia na kusaidia kwingine, kwa sababu kusema kweli tuna wafadhili wengi sana humu county, lakini waliojitokeza na kukuwa na kundi kubwa kama hii ya leo ambayo nimeshuhudia sijawahi ona tena. Na hii inadhihirisha kwamba hawa wana nia nzuri, na wale wafadhili ambao wako kufanya na wao kazi, tungetaka kuhakikisha na kuwaeleza ukweli kuwa hawa ni wa ukweli, hawa wana nia ya kusaidia, na yale mnatoa kusaidia jamii hawa wanaitumia vilivyo. Kwa hivyo tunataka mshirikiane na wao zaidi na zaidi, na wao watazidi kufikiana na watu kule mashinani.
Happy Adan Elema ambaye ni mkazi wa wadi ya Wabera katika lokesheni ya Tulluroba akiwakilisha vikundi vya walemavu ameweza kushukuru kwa ufadhili wa dawa na pia viti vyenye magurudumu ambayo imeweza kutolewa na Pastoralist Women for Health and Education.
Sisi tumeappreciate ya kwamba watoto wetu ambao hawajiwezi, wale vulnerable of orphans ambayo hawawezi kulipiwa fees, siku ya leo wamekuwa beneficiaries ya kupatiwa pesa za fees. Haswa katika hii sekta sisi tumetoka ya watu wa disability, huwa tunakuwaga na watoto wa disabled, wale walemavu ambayo hawajiwezi. Watoto hawa wanakuwaga na changamoto mingi sana, especially wengine wao wanatumia madawa aina tofauti tofauti ambaye ni bei kali sana, kama madawa inaitwa Epilim, phenobarbital injection, phenobarbital tablets, diazepam. Madawa hizi zinafanywa order kutoka huku nje, na wazazi wengi hawaweza ku afford, hawaweza kusaidia kununua hizi madawa. Ndio sasa hii shirika yetu ama wafadhili wetu wameweza kuintervene kusaidia hawa wazazi ili waweze kununulia watoto kama hawa madawa. Kwa muda zaidi ya mwezi kadhaa sasa wameweza kuchukua jukumu hii ya kuwalipia hizo madawa ili watoto wasikose dose, kwa sababu wengine wakikosa dose mara moja wanapata conversion. Wakipata conversion wanaadmitiwa na wanapata challenges kubwa ambao wazazi hawawezi kulipa bill ya hospitali wakiadmitiwa. Kwa hivyo wamesaidia hawa jamii ili watoke katika hiyo shida. Nimesema long life Pastoralist Women for Health and Education, we really appreciate. Ya mwisho kabisa kumalizia ni mambo ya donors yao ambaye wamekuwa partners na hawa. Tunawaomba hawa pia waongezee muda, kwa sababu hii shirika kwa kweli kuna mashirika mingi sana ndani ya hii kaunti ya Isiolo, hatujaona wenye wametokelezea kukuja kusaidia sisi, lakini hawa wamechukua jukumu kwa sababu wanajua shida. Hawa ni waanzilishi wazalendo wa hii town, wa kaunti hii ya Isiolo, ndio maana hawa wanajua shida ya community hii, wakachukua jukumu ya kutokezea kusaidia jamii yetu. Kwa hivyo sisi tunaomba donors pia waongezee muda, kama ni miaka 2, 3, 4, 5 ama 10 ikiwezekana, kwa sababu sisi hii ni public demand. Sisi tunaomba donors waongezee ili watoto na walemavu na wananchi kwa jumla waweze kusaidika na hii project inaendeleshwa na Pastoralist community.
Aidha, Mzee Sharif Abdullahi kutoka kijiji cha Kambi Sharif amesema kuwa hundi hiyo wamepokea itatumika kujenga ua kwenye makaburi ya eneo hilo.
Sasa mimi naonaga sana sana ile watu nasaidiaga watu ya hai, ile iko nafsi sahihi, lakini ndugu yetu hata anasaidia watu ya kaburini. Kweli urongo? Watu ya kaburini hata anasaidiagaga. Mimi nashukuru mara 100 zaidi ndugu yetu Kiasi ile nabatia mkono ndio nabatiaga hata anafurahi sana watu ya reserve na watu ya town, watu ya shule. Wakati nasikia habari yao ndio nakuja kwao, anamwambia ile shida yetu ya mambo ya kaburi ndio sisi nashinda. Sasa hawa ndio nasaidia sahi kaburi yetu ndani ya wiki hii anataka najenga nafunga yote. Sasa asante sana, asante sana mara 100. Ile group ya kwanza sisi naona nasaidia wale hai wale kaburini. Asante sana.
Vilevile Bi Ibuya na Moi ambaye ni mwakilishi wa kikundi cha Rescue Divas ametoa wito kwa mashirika mengine Isiolo kuiga mfano wa Pastoralist Women for Health and Education kwa kuangazia maeneo mengine ya gatuzi hili. Bi Namoi amesema kwamba kikundi chao kinawasaidia mayatima na wasichana ambao huwa wanaacha shule kwa kukosa karo na kisha wanahakikisha kwamba wasichana hao wanarejelea masomo yao.
Kama Rescue Divas, sisi tunafanya kazi sana sana ya kusaidia watoto ambao ni mayatima katika location yetu. Na tena tunasaidia wale ambao wana drop out of the school maybe kwa sababu ya kukosa school fees. Tunaweza kuchip in kama kikundi alafu tunawasaidia. Sisi tunafurahi ya kwamba proposal yetu ilikuwa accepted na Pastoralist Women ambao pia wameita hiyo initiative yao Afare. Wamekuja wakaweza at least watupepete kidogo tuweze kupata nguvu ya kuweza kusaidia watoto ambao ni most vulnerable in the community. Na pia narudisha shukurani yetu pia kwa wale ambao wamewapatia grant, that is the ASAL Humanitarian Network ambayo wameweza kuwapatia grant, na wao pia wakaipatia project yao jina kwa Kiborana wanasema ni Afare, kwa Kimombo wanaita community led support. So unaona ya kwamba hiyo imeingia vizuri, wameangazia haswa community na yale ambayo community inafanya. So si tunasema ni shukurani kubwa sana tunawarudishia, na kama wale beneficiaries, the 19 beneficiaries, tutahakikisha kwamba tutafanya kazi minajili ndio tuweze pia kuuza jina yao kwa other NGOs waje waendelee kuwapatia ufadhili na wao pia wakuje chini kwa community kuweza kutusaidia.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.